Licha ya kuwa ulimwengu wa burudani umepambwa na mataa, vidani vya kung'aa na watu wanaopendeza, uhalisia wa ndani ni kuwa ulimwengu huu una giza na ushetani mwingi ambao wahusika hawaoni haya kuonyesha wazi wazi. Wakati wote nimekuwa kinara kukuletea makala kuhusiana na wanamuziki wanaopendwa ulimwenguni na namna wanavyoonyesha uhusiano wao na shetani wazi wazi. Nimewahi kukuletea makala kuhusiana na wanamuziki kama Diamond Platnumz, Lil Nas X, Lil Uzi, na kila ninapojaribu kufunga ukurasa huu, wanamuziki wengine wanaibuka na kuonyesha ushetani wao bila uoga. Na hivi sasa ulimwengu mzima unamzungumzia mwanamuziki DOJA CAT ambaye alikuwa kawaida kabisa, lakini ghafla akabadilika na kuwa mtu wa namna hii. Nini kilitokea kwenye maisha ya mwanamuziki huyu na kwa nini ghafla amekuwa mhubiri wa shetani kupitia kila analofanya? Mashabiki zake wanahofia na wengi hawaelewi ni nini kilitokea nyuma ya pazia. Mtazamaji wangu, napenda nikutoe hofu. BONGO FASTA ni wataalamu wa mada kama hizi, na leo nimekuandalia maelezo ya kina kuliko ulivyotegemea. Video hii iliombwa na dada yangu Irene mtoto wa mama, na wale wote mlionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram na kunitumia ujumbe kuwa mmenifollow, salamu zenu zinakuja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ulimwengu na kwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wai sasa nafasi yako. Hivi unaikumbuka filamu ya Sarafina? Kama umeiona, basi moja ya matukio ya kusikitisha katika filamu hiyo ni pale mwanafunzi aitwaye Crocodile alipopigwa risasi wakati wa vurugu shuleni. Sasa mwigizaji huyu anaitwa Dumisani Dlamini, na huyu ndio baba mzazi wa mwanamuziki DOJA CAT ambaye jina lake halisi ni Amala Ratna Zandile Dlamini. Mwanamuziki huyu alizaliwa mnamo tarehe 21 Oktoba mwaka 1995 huko nchini Marekani. Mama yake na baba yake walikuwa na mahusiano mafupi wakati Bwana Zandile akiwa jijini New York walikwenda kufanya onyesho la uigizaji. Baada ya hapo alirudi Afrika ya Kusini akidhani familia yake itamfuata, lakini haikuwa hivyo, na tangu hapo kumekuwa na sintofahamu kuhusu mahusiano ya DOJA CAT na baba yake. Baba anasema management ya Doja haimruhusu kuwa karibu na mwanaye wakihofia atampoteza, lakini Doja aliwahi kunukuliwa akisema kuwa hawako karibu na baba yake, yaani hawajawahi kuonana. Kama ilivyo kwa watoto waliozaliwa wakati wa internet, DOJA CAT alipata umaarufu katika muziki baada ya wimbo wake wa vichekesho ulioitwa Mo kupata umaarufu duniani kote. Tangu hapo alizidi kupanda chati mpaka hapa alipo leo. Mwanamuziki huyu alikuwa na umaarufu mkubwa sana mitandaoni, lakini pia alipendwa sana na mashabiki zake mpaka alipoanza kuonyesha tabia za ajabu na sasa ushetani wazi wazi. Jambo hili linafanya watu wengi kuanza kuhoji, je, ameuza nafsi yake kwa shetani? Mabadiliko haya yalianza mara baada ya kufanya sherehe yake ya birthday ya kufikisha miaka 27. Nini kilitokea kwenye sherehe yake na kwa nini sherehe hiyo inahusishwa na mabadiliko tunayoona hivi sasa? Ili kuelewa vizuri, napenda nikurudishe nyuma kidogo kabla ya birthday yake ya mwaka 2022.
Miezi kadhaa nyuma, yani mwezi Machi mwaka 2022, Doja Cat alitakiwa kuwa na onyesho huko Paraguay, lakini kwa bahati mbaya sana onyesho hilo lilishindikana kutokana na hali mbaya ya hewa iliyopelekea mafuriko na radi za kutisha. Baada ya onyesho hilo kusitishwa, baadhi ya mashabiki waliokuwa na hamu ya kumwona nyota huyo waliamua kwenda kwenye hoteli aliyofikia ili tu wamtie machoni. Lakini Doja, licha ya kujua kuwa kuna mashabiki zake nje wanamsubiri, hakutoka nje na wala hakupunga hata mkono kupitia dirishani. Jambo hili liliwakera sana mashabiki hao ambao walianza kusema kuwa nyota huyo ana kiburi. Baada ya tukio hilo, mashabiki wengine kutoka Brazil nao walianika tukio kama hilo, na huo ukawa mwanzo wa matatizo ya Doja Cat na mashabiki zake. Baada ya kurudi Marekani, Doja Cat alidai kuwa haombi radhi kwa lolote na akatishia kuwa ataacha muziki, na mara moja akabadilisha jina la ukurasa wake wa Twitter na kutumia jina la I Quit. Licha ya vitisho vyake, mwanamuziki huyu hakuacha muziki wala kutumia Twitter. Badala yake alianza kuwasema vibaya mashabiki zake, akikataa kuwaambia anawapenda na akidai kuwa wala hawajui. Katika wakati mwingine aliwaambia kuwa amewatungia nyimbo za kawaida sana ili tu kuchukua hela zao, na yeye ataenda visiwani kuenjoy maisha na wapendwa wake, wakati mashabiki wakiendelea kutaabika na kusikiliza nyimbo zake za kawaida. Mambo haya yaliwaudhi sana mashabiki kiasi kwamba walianza kumunfollow kupitia kurasa zake za kijamii. Licha ya hivyo, hakuonyesha kujali na alisema wazi kuwa I don't care. Wengine walianza kuhofia mienendo ya nyota huyu, huku wakidhani kuwa yaweza kuwa na matatizo ya akili, ukizingatia kwamba watu wengi maarufu wamekuwa wakikumbwa na matatizo ya akili yanayowapelekea kufanya vitu vya ajabu. Baada ya muda akaweka video akinyoa nyusi zake, jambo lililowashtua wengi sana. Huu ulikuwa mfululizo wa matukio ya ajabu ya mwanamuziki huyu, lakini watu hawakujua kuwa baada ya muda watamuona Doja Cat ambaye hawajawahi kumwona hapo kabla. Siku ya tarehe 21 mwezi Agosti mwaka 2022 ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, hivyo akaamua kufanya sherehe ambayo ilihudhuriwa na watu mbalimbali maarufu. Lakini jambo la kushangaza kuhusu sherehe hii ni kuwa aliamua kuipa theme, yaani mahadhi ya kishetani, hususan mahadhi ya Illuminati. Mavazi yake yalikuwa ya kishetani, keki pia ilipambwa kwa kuwekwa alama za Illuminati. Kama hiyo haitoshi, hata wageni walioalikwa wengi walikuwa ni wale wanaodaiwa kuwa Illuminati. Sasa kwa wanaofahamu mambo ya ulimwengu wa siri, wanafahamu kuwa namba 27 ina maana kubwa sana, hasa kwa Illuminati pamoja na mambo mbalimbali ya ulimwengu wa giza. Lakini kama hufahamu usijali, kupitia video hii utaelewa. Kuna chama kinachoitwa 27 Club. Hiki ni chama ambacho kinahusisha wanamuziki waliokuwa maarufu sana ulimwenguni, lakini wakafa wakiwa na umri wa miaka 27 tu. Na kuna wakati mwanamuziki Lil Uzi Vert aliwahi kusema akiwa na miaka 27 ataondoka ulimwenguni. Na huyu ndiye mwanamuziki ambaye miaka kadhaa baadaye aliwaambia mashabiki zake wazi wazi kwenye tamasha kuwa kila aliyehudhuria ataenda naye kuzimu. Katika elimu ya unajimu na masuala ya nyota, inadaiwa kuwa umri wa miaka 27 ni muhimu sana kwa binadamu, kwani sayari ya Saturn inakuwa imekamilisha mzunguko wake na kurudi kwenye pointi ya kwanza ambayo ilikuwa miaka 27 iliyopita. Hii ina maana kwamba ile siku ulizaliwa, sayari hii ya Saturn ilikuwa kwenye pointi fulani. Sasa itarudi tena hapo ukiwa na umri wa miaka 27. Na katika elimu ya nyota inadaiwa kuwa sayari ya Saturn ikirudi kwenye pointi ambayo ilikuwa wakati unazaliwa miaka 27 iliyopita, maisha ya mtu huwa na mabadiliko makubwa sana na kunakuwa na nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na hii ndio maana watu wengi maarufu walitolewa kafara wakiwa na umri wa miaka 27, kwani huwa ni kafara yenye nguvu kubwa kiroho. Lakini pia wengine hupata mafanikio makubwa sana wakiwa na umri wa miaka 27. Sasa turudi kwa Doja Cat. Inaaminika kuwa alipofikisha umri wa miaka 27 alifanya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, lakini kiuhalisia haikuwa sherehe ya birthday, bali ilikuwa ni sherehe yake ya kutawazwa kuingia rasmi Illuminati. Ndiyo maana tangu hapo amekuwa wazi sana kuonyesha ushetani kupitia muziki wake na hata mavazi yanayovaa mbele za watu. Kumbuka mtu huyu alikuwa anataka kuacha muziki miezi michache nyuma, lakini ghafla amekuwa hivi. Na katika wimbo wake wa Paint the Town Red ameonyesha wazi ushetani, Huku akisema ni heri ya baki maarufu, lakini pia akasema yeye ni pepo. Inaaminika kitendo chake cha kunyoa nyusi ilikuwa ni kitendo cha kujidhalilisha ili kukidhi vigezo vya kukubalika Illuminati. Kitendo hiki kinaitwa humiliation ritual, yaani mtu anafanya jambo la kujidhalilisha waziwazi ili akubalike katika ulimwengu wa giza. Nadhani ushawahi kusikia watu wakipewa masharti ya kuoga uchi makaburini au njia panda, na wengine wakiambiwa walale na mama zao au watoto wao wa kuwazaa. Yote haya ili kukubalika katika ulimwengu wa giza, na wazungu wanaita humiliation ritual. Baada tu ya sherehe yake ya birthday ya miaka 27, Doja Cat amekuwa wazi kuonyesha ushetani wake. Amekuwa akitoa nyimbo kadhaa zinazoonyesha ushetani na vile alivyo karibu na shetani. Wengine wanadhani ni njia ya kupata umaarufu ili auze albamu yake ambayo ameipa jina ya Hellmouth, yani mdomo wa kuzimu. Hebu fikiria, albamu inaitwa Mdomo wa Kuzimu, na wengine wanasema wazi kuwa mwanamuziki huyu ameuza nafsi yake kwa shetani. Nini maoni yako kuhusu hili? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Sasa wacha nitume salamu zangu. Salamu zikufikie Benman kutoka Buza. Salamu zikufikie Autorush kutoka Mwanza Mabatini. Salamu zikufikie Bwana Martin Mwambembe. Salamu zikufikie Ahmed Lebon kutoka Marekani. Salamu zikufikie Sweet Kalin Mnenge. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Ulimwengu na kwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wai sasa nafasi yako.